Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club kutoka Lunyasi ama Msimbazi wanasafiri tarehe 8 kuelekea huko Angola kucheza na Primeiro de Agosto. Mambo yatakuwaje huko ingalikuwa Simba wanasafiri siku moja, siku inayofuata wanakwenda kucheza. Hayo sisi hayatuhusu, acha tuzungumze mchezo unakwenda kuwaje, lakini tuwafahamu wachezaji nguli wa De Agosto ambao wanaweza wakasumbua sumbua safu ya ulinzi ya Simba, lakini Simba wana faida gani kuanzia kule ugenini? Nazungumza na Alhabib Gharib Mzinga, balozi mkubwa, balozi mpya mjini, Gharib Mzinga. Asalamu alaykum. Unacheka?
Da, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo da ndo naitaka hiyo. Simba Sports Club siku moja baadaye wanaenda Angola kucheza na Agosto. Niambie hii kitaalamu ikoje hii kuondoka siku moja afu kwenda kucheza kesho yake?
Kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea timu ifanye hivyo wakati mwingine, na hizo ni kesi ambazo zipo sana. Angola sio mbali kama wanapata direct flight. Kwa hiyo kama wameona miundombinu yote iko rafiki, wana manage mazingira ya Angola kwa maana ya kuyajua mazingira yake hayatofautiane vizuri, hayatofautiane mbali na mazingira ya Tanzania. Hizo kwa assessment zao message ya kufika Angola. Kama wanaona kila kitu kiko sawa, wanafika kwa muda huo fine, lakini kuna COVID test ambayo pia inawezekana ikawa wamezingatia, wanafika kwa muda huo sawa, haina shida. Lakini Angola nakumbuka miongoni mwa mataifa ambayo yaliathirika sana na COVID. Yes, pamoja na wao. Sasa kama wenyewe Simba wameona hii inasawili kwa wao, fine. Yeah.
Sawa, it's fine. Tuachie Simba kwa sababu wanajua wanachokifanya. Simba wanajua kucheza michezo hii. Simba wanauelewa na Champions League, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Sawa. Gharib, Simba hii ambayo ukitazama chini ya Juma Ramadhani Mgunda, mechi 6, clean sheet 6, magoli zaidi ya 6, rekodi ambayo pengine inamtisha De Agosto. How do you see?
De Agosto wanafuatilia Simba. Nimekuwa surprised sana na wao. Baada ya kupangwa tu na Simba kwenye group stage, kwenye first round, kwenye ukurasa wao wa Instagram wakaandika kuhusu Simba vitu vingi mno. Kaandika hii timu sio inatoka wapi, imeshacheza mechi ngapi na hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema, very nice. Yaani ni vitu ambavyo wanaifahamu, ni vitu ambavyo wangeweza kudili navyo tu wao wenyewe.
Wanaifahamu.
Yaani wanaijua unaifuatilia Simba afu mnakaa navyo ndani. Lakini walithubutu hadi kuchimba. Walithubutu kuchimba na kuandika, kuweka wazi kwamba tunawafahamu. Kuna notification ambayo walinipa. Lakini kwa maana ya mazingira ya mchezo, bado naendelea kuugawa huu mchezo kwenye 50 kwa 50. Wasifu wa Simba kwa siku za hivi karibuni iko vizuri, inazidi kuimarika. Unajua tofauti na ilivyoanza, inazidi kuimarika, plus experience ambao wako nayo kwenye michuano ya CAF inazidi kuongezea kitu kwamba wanaweza kufanya kitu. Ingawaje hiyo haibadilishi kusema De Agosto wanaweza kufanya kitu pia. De Agosto nao wana kikosi kizuri. Mechi yao ya kwanza ya ligi wamecheza, bahati mbaya wamekwenda sare, lakini bado wana timu ambayo ina experience pia kwenye michuano ya CAF, wanaweza wakafanya kitu pia.
Nyota hatari kwa Simba kwa sasa tukiwaweka, huwezi kumwacha Moses Phiri ambaye wanamuita Baby Police, siku hizi amekuwa jenerali Moses Phiri. Simba wana wachezaji ambao wamefanya vizuri.
Hilo Baby Police umelipataje?
Nimelitoka kwa kama si kwako kwa James Samuel.
Yeah, of course ni Baby Police. Lusaka kule Zambia. Zambia Moses Phiri wanamuita Baby Police. Yes, na hadi commentators anapofunga mabao waga wanasema hivyo, Baby Police, Baby Police, Baby Police. Yeah. MP.
MP sasa hivi anaitwa jenerali huku Tanzania. Niambie unamuonaje Phiri na kile ambacho anakifanya katika michezo ya kimataifa, lakini hata anachokiofa Simba ni usajili ambao umeclick faster tu, anacheza na anafunga.
Moses Phiri ni mchezaji mzuri. Wa Tanzania ni mashuhuda wa hilo. Wamemuona akiwa na Simba, pengine labda hawakumuona akiwa na Zanaco. Lakini Moses Phiri mimi nimemuona kwenye national team, nimemuona pia kwenye Champions League akiwa na Zanaco. Miongoni mwa deals ambazo nilikuwa naamini ni deals za, kwa bahati mbaya, unajua msimu uliopita niliandika sehemu kwamba wachezaji ambao wanaona klabu zimelamba dume niliwaandika pale. Alafu msimu huu kwa bahati mbaya sikuandika. Lakini kama ningepata nafasi ya kuandika, ilikuwa usajili namba 1 bora kuliko wowote kwenye kikosi cha Simba, basi alikuwa ni Moses Phiri.
Yeah, jamaa hana kaliba ya kuwa striker wa mwisho, lakini ana tabia ya kuwa namba 10. Yes. Angalia aina mabao ambayo anafunga, sio mabao ya kistriker. Umeelewa? Yaani afunge mabao kama mshambuliaji wa mwisho, anafunga mabao kama namba 10. Angalia mabao mengi sana ni ya uwezo mkubwa sana wa kushoot. Analazimisha matukio. Nafasi ambayo sio nafasi analazimisha inakuwa nafasi. Rejea katika mchezo dhidi ya KMC. Kafunga lile solo goal. Ka drive mwenyewe huku mpira ameenda akabakia na walinzi. Akawachekecha wale walinzi, akageuka katani akafunga. Umeelewa?
Watangazaji bwana. Katari akafunga ile una midadi mpaka hapa.
Kumbe.
Ehe.
Haya bwana. Akaja kuirejea tena kwenye hii mechi yao dhidi ya Dodoma. Sio? Kafunga bao pia kwenye yani sio nafasi. Half chance unaweza kuita. Lakini akaifanya kuwa nafasi, akafunga mpira, akaweka mpira kambani. Ndio Moses Phiri ambaye namzungumzia kwamba afunge magoli ya kistriker striker, anafunga mabao kama kiungo. Umeelewa? Kwenye nafasi ya ukiungo anakuadhibu hapo hapo. Ni Moses Phiri. Ni mchezaji ambaye nilitarajia hiki ambacho anakionyesha hapa. Misimu hii iliyopita akiwa na ligi kuu ya Zambia, msimu mmoja top scorer, msimu unaofuata second top scorer mbele ya Eric Banda, nyuma ya Eric Banda wa Red Arrows. Msimu huu amekuja hapa mpaka sasa hivi kwenye scoring chart na yeye yuko pale anafanya vizuri na hayo mabao yake ambayo ameyafunga kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni miongoni mwa signings bora sana ambazo zimefanyika msimu huu kwenye NBC Premier League.
Sawa, wakati tunawasoma soma hawa De Agosto, kuna mwamba mmoja tumemsoma anaitwa Dango Shibamba, huu ni Mkongo, nimesoma pale, lakini kuna mwamba mmoja anaitwa Bobo. Picha zao nilikuwa natumiwa hapa, wananiambia miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa hatari sana. Muulize Mzinga, hii itakuwaje? Huenda tukawa kuna vita watu wawili hapa, Dango Shibamba mfungaji mshambuliaji wa De Agosto na Henock Inonga Baka.
Kwa hiyo umeambiwa uniulize nini?
Nikuulize wewe, mambo yatakuwaje? Vita ya Wakongo wawili hawa.
Henock Inonga Baka na Dango Shibamba. Hawa wote ni Wakongomani. Na wote hawa wamecheza Daring Club Motema Pembe ya Kinshasa. Wamepishana kwenye kuondoka. Kwenye kuondoka wamepishana. Kama nakumbuka vizuri, alianza kuondoka Dango.
Akaenda De Agosto.
Yes, alienda De Agosto. Sikumbuki vizuri kama alienda De Agosto, kuna klabu nyingine alienda Angola. Lakini pia akafata mwamba mmoja anaitwa Rashidi Asumani. Hujaulizwa tu hapo. Rashidi Asumani pia ni mchezaji. No, alikuja Henok. Henok alifuata akaondoka. Henok akaondoka msimu ule wa 2021. Yeah, msimu uliofuata akaondoka Rashidi Asumani. Hao wote ni products za DCMP. Wachezaji hao watatu ambao nimewataja hapo. Lakini wote na wote ni regular starters kwenye kikosi cha Primeiro de Agosto. Kuna umemtaja pia Bobo Ngenda. Sasa kabla ya Bobo tuanze na hawa wawili kwa na Dango Shibamba. Ni midfielder. Sio mshambuliaji wa mwisho. Ni kiungo wa ushambuliaji.
Kama ilivyokuwa Clatous Chota Chama.
Of course. Na mshambuliaji wao wa mwisho kwa sasa ni Mawia Giresse ambaye msimu uliopita alifunga bao 8 kwenye ligi. Mawia Giresse ambaye pia ni Mkongomani.
Kuna vita hapo. Mechi ya Simba itamu hii.
Hiyo mechi haizungumzwi sana kwa sababu nafikiri kuna vitu vingi sana vinaendelea.
Vinaendelea.
Kwanza De Agosto hatutoki nayo kwenye kanda moja, kwa hiyo watu kama hawaifahamu sana. Hilal tunatoka nayo kwenye kanda moja, lakini pia performance ya Hilal kimataifa ni kubwa sana. Young Africans na kiu ya kimataifa kufanya vizuri. Ndo mechi imekuwa inakuzwa sana. Of course ni mechi, of course ni big match, no doubt. Lakini game ya Simba na Primeiro de Agosto ni mechi yenye msisimko. Ni mechi ina msisimko mno. Kwa Mawia Giresse ambaye nimemtaja hapo, nafikiri tena sasa hivi ndo atakuwa anategemewa zaidi pale mbele, kwa sababu ambaye alikuwa anacheza naye na partner naye anaitwa Ambrosini Kabasa Salvador, wenyewe wanamuita Zini, ameondoka. Sawa? Ameondoka ameenda AEK ya Ugiriki. Na ndo huyu alifunga bao katika mechi dhidi ya Red Arrows, ile mechi ya kwanza ambayo ilipigwa uwanja wa Mashujaa pale Lusaka. Mawia Giresse, Tuachane naye sababu hatumzungumzie yeye.
Namzungumzia Dango Shibamba.
Zungumzia Dango Shibamba. Dango Shibamba ni of course anajua boli.
Mtu huyo. Kwanza unakubali mtu huyo.
Dango anajua boli. Ni mchezaji ambaye pia ana experience ya kutosha. Ameshacheza ligi ya Morocco. Amecheza ligi ya Morocco, amerudi tena Primeiro de Agosto. Kama anakumbuka vizuri ni second time anarejea tena hapa. Lakini experience yao ambayo yuko nayo pia tangu akiwa na Daring Club Motema Pembe, experience pia ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba anatakiwa kumchunga pia kwa jicho la tatu kutokana na hiyo exposure kubwa ambayo yuko nayo. Lakini kwenye safu ya kiungo cha Simba pia kuna wachezaji wazuri midfielders ambao wanaweza kumchallenge. But when it comes kwenye Bobo Ngenda, sio?
Bobo Ngenda. Jitu fulani hivyo linasuka nywele kama ukilitazama kama ni kibangala hivi kwa mbali.
Ulisahau Ngenda. Yeah, ni kweli.
Wanafanana na Bangala unajua.
Wanafanana kwenye nini? Kwenye kusuka nywele?
Kwenye mitindo ya nywele lakini hata namna wanavyoonekana.
Bangala amesuka tu kama kusuka nywele zake. Wakongomani, unajua kumkuta Mkongomani hana kitu kichwani. Utafute sana.
Nadra.
Nadra.
Bobo naye ni Mkongomani?
Bobo Ngenda ni Mkongomani. Hasa wote Bobo Ngenda.
Tazame mwamba wewe.
Yes, ni huyo hapa. Unaona ana nini hapa ya Kikongomani.
Ana nani ya Kongo?
Yes.
Huyu hapa mwanamichezo. Bobo huyo, Bobo huyo. Ana balaa lake.
Ambaye ni nahodha pia.
Nahodha wa De Agosto.
Primero. Yes. Bobo Ngenda ndio kaka wa Henok Inonga Baka, ndio kaka wa Rashidi Asumani, ndio kaka wa Dangote Shibamba. Kwa sababu Bobo Ngenda alianza kutoka Daring Club Motema Pembe. Yeye ndo alitangulia kuondoka. Aliondoka zamani sana. Akaenda Angola hapo kacheza cheza muda mrefu sana yuko Angola. Kacheza sasa hivi bado yuko Primeiro de Agosto. Ni mchezaji mzuri. Ukitrace back kama utakumbuka vizuri Abdulaziz sasa kipindi kile uko mdogo. Uko mdogo sijui mwaka 2000 na
Mimi mpaka leo mdogo, wewe unataka mambo makubwa, mimi na mkubwa gani Sheikh?
kama nakumbuka vizuri 2010 11 Simba Sports walikutana na Daring Club Motema Pembe. Sawa, kwenye kombe la shirikisho Afrika playoff round ile, kwenye hizi mechi za Champions League walicheza na timu moja ya kama nakumbuka vizuri Komoro au Seychelles, wakashinda, wakaenda mechi inayofuata wakacheza na TP Mazembe wakapoteza. Hatua ile baada ya kupoteza Champions League wakadrop shirikisho kwenye playoff, ndo wakacheza na Daring Club Motema Pembe DCMP, wakachukua chuma 2-1 kule Kinshasa. Kama nakumbuka vizuri hapa ilikuwa kama sio 1-1 basi 0-0 kule Kinshasa, ndo akaenda kupoteza mabao 2-1. Bobo Ngenda alikuwa center half wa Daring Club Motema Pembe.
Sasa ndio.
Sawa? Sasa hivi yuko pale. Kuna story nzuri hapo. Sasa hivi yupo kwenye kikosi cha Agosto. Anakutana tena na Simba baada ya miaka takriban 10 huko imepita. Anakutana nao Simba wakati huu. Yes, ni mchezaji ambaye kuna neno waga anatumia ni kama field marshal. Kama field marshal kwenye safu ya ulinzi, ana ile courage, yani mchezaji wa kuwa kiongozi. Anafanya vizuri, that's why anaaminiwa hata kupewa kitambaa cha unahodha kwenye kikosi cha Agosto. So ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa mihimili mizuri sana ya Agosto kuelekea mechi yao dhidi ya Simba Sports.
Tumalizie hapa Gharib. Simba wanatakiwa kupata sare kule, kuhakikisha kwamba hawafungwi. Washinde wasare, it's okay. Huku anakuja kumaliza mambo, si ndio?
Washinde kwanza, wakishindwa sare pia wasifungwe kwa margin kubwa ya mabao. Unajua mbaya zaidi ukifungwa kwa margin kubwa. Kwenye mechi dhidi ya Kaizer Chiefs, Simba alitolewa ile mechi kwa sababu alipoteza kwa margin kubwa. Alifungwa mabao 4 kule. Akaja hapa akapambana akapata mabao 3. Inafikirisha na inauma kwa mashabiki wa Simba kwamba Mwamba akapata hadi bao 3 lakini haendi. Sio? Kwa hiyo na kule aende akacheza kwa discipline. Hakikisha anacheza kwa discipline. Simba kuna tatizo kama nimeliona kidogo. Wana ile kwamba sisi tuna experience sasa na CAF. Umeelewa?
Confidence ni over confidence.
Confidence ni kubwa. Yes, wana overconfidence. Nimewaangalia kwenye group stage. Walienda kucheza mechi group stage iliyopita ya shirikisho. Wameenda kuzicheza mechi za away 2 kama wako nyumbani. Sawa? Yani walikuwa wanawapima kwamba sisi si Simba, hawa si ASEC Mimosas, Benjamin Mkapa kala chuma 3. Wakaenda ile mechi nakumbuka ilichezwa Cotonou.
Wakaenda kula chuma tatu kule. Wamecheza Cotonou, Simba imefunguka. Yaani huwezi amini, ASEC ndo anacheza defensive. Yaani ASEC ndo anajilinda, anapata mpira anaenda kwa haraka transition, anaenda haraka kwenye lango la Simba. Simba alikuwa anacheza na overconfidence kwamba sisi ni Simba, tuna experience na michuano ya kimataifa. Alafu mechi nyingine ilikuwa dhidi ya US Gendarmerie. Ile at least ilikuwa sare ambayo ilichezwa Saint Kunche General. Ile at least ilikuwa sare, lakini ilikuwa ni mechi ambayo Simba amefunguka sana. Simba amefikia hatua sasa hivi, yani unaona Ahli na umwamba wao wote.
Kija kwako wana defense.
Wakija ugenini wanakuheshimu hatari. Yaani wanakuheshimu hatari. Wanamaliza mechi nyumbani. Lakini Simba ilienda na ile. Mechi pekee ambayo Simba ilienda kumheshimu mpinzani ilikuwa ni RS Berkane. Hata mfumo alicheza na back five. Ile ilikuwa totally wameenda kumheshimu mpinzani.
Tuliona hata walivyocheza na Orlando Pirates kule Afrika Kusini. Mwalimu alianza na viungo mabeki wengi. Pablo Franco Martin.
Yes, ile alienda kuheshimu pia. Sasa ukienda kwenye zile za group stage ndo kwenye hatua hii. Yaani Simba asende Angola kucheza na Primeiro de Agosto kwenye level ya kuamini kwamba sisi ni Simba, hawa ni Agosto, hawajafanya vizuri miaka hii ya karibuni, tukafunguka tukamalize mechi Rwanda. Brother, hapana. Hiyo mechi kule waende wakacheza kwa discipline, wahakikishe kama watafunga iwe kwa dharura, lakini option ya kwanza usiruhusu bao. Wakafanya kama walivyocheza kwenye game ya Plateau dhidi ya Simba, kama unakumbuka vizuri. Walicheza defensive sana. Baada ya kupata mpira wa counter attack akaenda kufunga Louis Miquissone na Clatous Chama, kwa pasiana mpira akaenda kufunga. Ndio discipline ambayo naizungumzia. Ukaenda away kwenye mpira wa Afrika, alafu Agosto sio timu ndogo brother, ni timu kubwa. Kwa hiyo unapoenda kucheza nao Luanda, 11 November uwanja wao, make sure unacheza kwa discipline kwanza, wasikufunge, alafu tafuta alternative ya kufunga kwa dharura. Kwa hiyo labda kwenye counter attack una wachezaji wengi wenye kasi nzuri. Mechi ya pili ya Benjamin Mkapa unafungua turbo, unaambia welcome Benjamin Mkapa, welcome to the show.
This is Tanzania brother.
Yes.
Pep Guardiola, Juma Mgunda, una imani naye sana ama?
Yeah, ni kocha mzuri kwa fact. Tunaona wasifu wa Simba sasa hivi kwenye mechi zao hizo takriban 6, sio? Hawajapoteza mechi hata moja. Hawajaenda sare.
Haja clean sheet zaidi, clean sheet kama 6 hivi bila shaka.
Yes, clean sheets kama zote. Mechi za kila aina, za kirafiki, za ligi ya ndani, za CAF pia, kote anafanya vizuri. So mpaka sasa hivi anafanya vizuri. Yeah.
Nikushukuru Gharib, nikutakia kila laheri katika majukumu yako.
Tunapewa udhamini na
Josen Traders.
we.
Yes, nikushukuru wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa ninapotamatisha. Nilikuwa nikizungumza na Gharib Mzinga, Gharib Djordjevic Mzinga. Mimi naitwa Alwatan Djordjevic Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Dejan Djordjevic Mringo. Kwaheri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.